Ndio maana Yusufu hawakuweza kufanya chochote kwa sababu Mungu aliamua kuwatoa wana wa Israeli kwenye yale mazingira na akaamua kuwasaidia kwenye msosi pamoja na baba yao. Na Mungu akaamua kumweka huyu atakuwa kiongozi. Ndio maana akamuonyesha zile nini ndoto. Kwa manake Mungu aliamua kujitokeza kupitia Yusufu. Kwa wale walivyokuwa wakimuona Yusufu, walivyoanza kufanya figisu na mipango yao ya kumzuia, hawakufanikiwa. Baba na mama walisema huyu mtu kwamba sisi tutamheshimu yeye, kumsujudia yeye. Mganda yote iliangukia kwenye miganda ya Yusufu. Nyota zote zikaizunguka nyota kwake. Sio yeye. Yusufu hajaamua yeye. Yaani hiyo version haujaamua wewe. Mungu aliamua hawa wana Israeli huko mbele watapitia mazingira fulani. Dunia itahitaji mtu wa namna hii. Ili watu wa Misri wasife njaa, wanamhitaji Yusufu. Ili watu wa Yakobo, watoto wa Yakobo na yeye Yakobo, kwa sababu Mungu anaangalia zile ahadi zake, ili Yakobo asiangalie, anahitaji mtu atakayesimama kama Mungu kumsaidia Yakobo wale wakati wa njaa. Kwa Mungu akatokea kama Yusufu mwenye akili. Ndio maana zile ndoto alivyoletewa yeye akaweza kuzitafasiri. Unajua kwa sababu gani? Ndani yake alikuwa na yale majibu. Yale majibu yalikuwa ndani yake. Yale majibu ya kuleta ile hekima, tutunze chakula, tuweke hivi, tuweke hivi, yalikuwa ndani ya Yusufu. Na Mungu alishayaweka muda mrefu, na Mungu alishamzungumzisha hivyo muda mrefu. Na ukitaka kugundua wewe, Mungu alitengeneza hiyo njia mapema. Yusufu alikuwa anaweza kuona na kutatua changamoto za watu. Ndio ilikuwa version yake, ndio ilikuwa toleo lake, kwa sababu Mungu alikuwa anataka asaidie aina fulani ya watu. Kwa ili awasaidie wale watu, anaamua kuja yeye mwenyewe duniani. Anakujaje duniani? Anatengeneza mwanadamu ambaye atakuja duniani kama Yusufu, asimame kama kiongozi, kama waziri mkuu, ili awasaidie watu, awape, ampe hekima ili awasaidie watu wasiangamie. Kwa kwenye version yako kuna wisdom ya kufanikiwa kwenye eneo lako. Nani ananielewa ninachosema? Kama unaelewa mpige Yesu makofi. Ushawahi waza Yusufu angetaka kuonekana vizuri kwa ndugu zake, angefeli, angekufa. Umeelewa vizuri? Kwa wakati mwingine your version watu wanaweza wasielewe. Ukisema mimi ni mtu wa namna fulani, wakasema hauna lolote wewe. Wewe ni mtu wa namna, imewezekanaje mtu kama wewe? Haiwezekani. Wanaweza kukukataa kweupe mchana. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Yesu alimkataa. Ukisoma kwenye maandiko Yohana sura ya 10. Tusome Biblia, Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10. Kama mtu amefika hapo itakuwa vizuri sana. Yohana sura ya 10, mimi nimeshafika. Mstari wa 34. Biblia inasema hivi. Hii story ni ndefu ila mimi nasoma mistari yangu ya msingi. 34 Biblia inasema Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi ndinyi miungu? Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi miungu? Manake katika Torati Mungu alisema nyinyi wanadamu mliokuja duniani nyinyi ni miungu. Manake yeye Mungu alijitoa picha yake na mfano wake akaweka duniani kwa ajili ya eneo la kulima, kwa sababu yeye ndo ameumba dunia kwenye eneo la kulima, akatengeneza version ya mtu atakayelima. Ndio maana sio wote wanalima. Umeelewa ninachozungumza? Your true version. What is your true version? Usifanye kila kitu. Wewe umekuja duniani sio tu kwa sababu umekuja. Kuna kitu dunia inahitaji. Hicho kitu Mungu ameweka ndani yako, na wewe unasimama kwenye hicho kitu kama Mungu. Kwa usipokuwa makini utakufa na kuzika hicho kitu. Utafanya vitu vingine ukifikiri ni sahihi. Kuna wengine Mungu ameweka wasaidie watu, wawaajiri watu. Wanavyoanza wanaanza kwenye shida, wanaanza kwenye mateso, wanaanza kupambana kama Yusufu, wanaanza kukaa porini shambani kama Daudi, wanaanza kukaa kwa Potifa kama Yusufu, wanakaa kwa Herode kama nani? Musa. Farao kama Musa, wanakaa kwa Farao. Lakini version ya Musa ilikuwa ndani yake ni ipi? Kuokoa wana wa Israeli. Ndio maana alipokuta ule Misri anampiga Mwebrania, Musa akamuua yule Misri. Kwa nini? Kwa sababu ile picha, ile version ya kuokoa ndani yake ilikuwa inamsumbua. Kile kinachokusumbua ndani yako ndio kitu cha kukisikiliza. Kwamba wewe unatakiwa kuwa hivi, wewe ni mwimbaji, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni dereva. Baki hapo. Hapo ndo kwenye version. Kwa sababu Mungu hapo ndo amekuitia. Using'ang'anize vitu ambavyo sio vya kwako, kwa sababu Mungu hajakuumba uje duniani kwa ajili hiyo, na haujaja duniani kwa ajili yako. Mungu ameruhusu uje duniani kwa sababu yeye ndo ametoa sura na mfano wake, alafu akakuweka, akakutanisha na wokovu. Ndio maana anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa duniani kuna watu wa aina mbili. Version ya kwanza ni wale wanaoenda nje ya Kristo. Version ya pili ni wale walio ndani ya Kristo kwa kizazi hichi, kwa nyakati hizi. Kwa your true version, yani ukitaka ile version yako halisi ambayo Mungu amekuumbia ili itokee, unatakiwa kuokoka, kukaa ndani ya Yesu. Kwa ile picha yako halisi ndio itatokea. Ndio maana kuna watu wanaimba lakini hawaimbi ndani ya Yesu, wanaimba duniani, na si vibaya. Shetani anatumia ile version ya kwako ulionayo dunia, ulionayo ndani yako ile, anaitumia ile ili uimbe, anaitumia ile ili mwingine afanye mambo ya kiganga, lakini waliwekwa kwa ajili ya kuponya. Unanielewa vizuri? Mwingine aliweka wewe mtumishi wa Mungu anakuwa mchawi. Shetani anatumia version yako kukuweka kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Amka kwa jina la Yesu. Your true version is coming. Toleo lako jipya linakuja. Toleo lako halisi linakuja. Kuanzia leo ubadilike katika jina la Yesu. Unamwona Yesu hapa? Yesu anasema hivi, mstari wa 34 anasema hivi, je, Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikawa aliwaita miungu, anasema hivi, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu. Unajua maana ya neno la Mungu? Maana yake mpango wa Mungu na kusudi la Mungu kwenye maisha ya huyo mtu. Mpango wa Mungu na kusudi la Mungu kwenye maisha ya huyo mtu. Hilo ndio neno la Mungu. Hiyo ndio version ya Mungu. Hiyo ndio sababu ambayo Mungu ameiweka huyo mtu aje duniani. Umeelewa vizuri? Anaambia hivi, ikiwa mstari wa ukisoma 35, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Kwenye mabano ameweka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia anakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Mwanangu, wengine wanaweza kang'onga hapa. Umesema wewe hiyo version ya nne ya Mungu. Mungu ana version ya nne. Kwa taarifa yako, Mungu kaniumba kwa sura na mfano wake. I am a fourth version of God. If you like or you don't like it, I don't care, but I am a fourth version of God. Mimi ni version ya nne ya Mungu. Niko duniani, ninao mwili ili kucontrol na kuongoza huu ulimwengu. Na wapi eneo ambalo Mungu ameniweka kwenye unabii na kwenye kufundisha kama hivi. Ndio maana haya mafunuo ninakupa hujui. Mungu amenipa mimi kwa sababu hii ndio version yangu. Ameniweka duniani ili nifunue zile siri. Nimetengenezwa kama mtu wa kuona mafunuo na kufunua zile siri, kuwaambia watu wa ulimwengu. Hichi kinachosikika ni sauti ya Mungu. That's why I'm a prophet of God. I'm trying to tell you, your true version is coming. Your true version is from God. Wewe ni version ya nne ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wanampa shida hapa. Anasema hivi, mimi ni mwana wa Mungu. Wakapata shida waliposikia Yesu mwana wa Mungu. Biblia inasemaje? Lakini mstari 37, kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini. Unaona sentence? Kwa nini Yesu anasema ni mwana wa Mungu? Kwa sababu kuna kazi iliyomfanya aje duniani. Ni kazi ya baba yake, yani ni kazi ya Mungu Baba. Kama hatatenda msiziamini. Maana yake Yesu alipokuja duniani alikuja Mungu kuokoa ulimwengu. Nani ananielewa ninachokizungumza? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee bali apate uzima wa milele aokoke, si ndio? Yaani maana yake hivi, Yesu mwana wa Mungu alipoletwa duniani ili aje kuokoa wanadamu, maana yake Mungu aliamua kutoa nafsi yake kama mwana aje duniani awaokoe wanadamu. Kwa hiyo aliyekuja kuokoa wanadamu ni Mungu mwenyewe, alikuja kama mwana. Unaelewa vizuri? Kwa alipokuja duniani aliposema mimi ni mwana wa Mungu, wakashindwa kumuelewa. Yeye ni mwana wa Mungu. Kwa nini nasema yeye ni version ya Mungu? Kwa sababu yeye amezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye amezaliwa na nani? Na Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye Yohana sura ya 3, kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 5 na wa 7 mpaka wa 7, Biblia inasema hivi: Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Naelewa vizuri eh? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Maanake kuokoka, maanake kuzaliwa na roho, maanake kuwa roho, maanake kukaa kwenye ile version ya Mungu. Unawezaje kuwa version ya Mungu? Maanake unatakiwa kuokoka, kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa ile true version ya kwako ambayo ni fourth version of God inakuja kwenye maisha yako. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo huyu aliambiwa wewe unaweza kuzaliwa kwa mara ya pili, akaanza kung'onga. Inawezekanaje? Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasikia sentence akasema mimi inawezekanaje mimi ni toleo la nne la Mungu? Biblia inasema kwenye Torati, na Yesu unayemwamini wewe amesema hapa, nyinyi Biblia Torati haikuwaita nyinyi ni miungu.
Mungu anamwambia Musa, utasimama kwa watu hawa kama Mungu. Unajua maana yake nini? Mungu anamwambia Musa, nimeweka neno langu ndani yako, utawaambia hawa. Hawa hawana haja ya kuja kwangu direct. Wewe utasimama kati yangu na wao. Wewe utasimama kama mimi na utawaambia na watatii. Umeelewa vizuri? Kwa Musa alitokea kama sauti ya Mungu. Alitokea kama kinywa cha Mungu. Alitokea version ya Mungu kwa ajili ya kuongea na nani? Na watu wake. Sasa wewe version yako ni ipi? Huyu ni Musa, lakini huyu pia ni Yesu. Na lazima uzaliwe mara ya pili. Lakini ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15. Yohana sura ya 15. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8 ni mstari mzuri sana. Unasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa sana. Alafu angalia, ninyi mmekwisha kuwa safi. Kwa nini? Kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kule anasema neno la Mungu likiwajilia. Kwa lile neno nililowaambia, neno gani? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, huo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu yakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Unaelewa sentensi? Ngoja nikuulize kitu kimoja. Kikawaida kabisa, hata madamu, hata grupu la damu, kama magrupu ya damu hayana muungano, ukimpa ule mtu damu ambayo hakutakiwa kupewa anapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu. Nani anaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu, si ndio? Angalia huku mbele anasema Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Angalia formation hiyo. Yesu akikaa ndani yako na wewe ukikaa ndani yake, unaelewa? Kama hamna mwingiliano hamwezi kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hauwezi kumchukua paka akazaa na tembo. Umeelewa vizuri? Maana yake hivi, mpaka mimi nakaa ndani ya Yesu, nimesafishwa kwa lile neno la Yesu, maana yake pia mimi ni Mungu. Yesu mwana wa Mungu, maana yake na mimi ni mwana wa Mungu. Ndio maana anasema kilichozaliwa na Roho ni roho, kilichozaliwa na Mungu ni Mungu. Kwa hiyo kama mimi sio mwana wa Mungu, siwezi kukaa ndani ya Yesu. Kwa version yangu ikiendana na version ya Yesu, that's why tunakaa ndani yake. Yesu mwana wa Mungu yuko ndani ya Mungu. Maana yake kama Yesu anaweza kukaa ndani ya Mungu na anaweza kukaa ndani yangu, maana yake mimi na Mungu kuna kitu tuna chemistry. Version ya mimi na Mungu vinaendana. Sijui kama umeelewa nilichokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mimi nikikaa ndani ya Yesu na Mungu akikaa ndani ya Kristo Yesu, anasema na Baba yu ndani yangu. Maana yake hivi, uwezo wangu wa kukaa ndani ya Yesu na uwezo wa Mungu kukaa ndani ya Yesu ni uwezo ambao Mungu anao na mimi ninao. Sasa kama nashare huo uwezo na naweza kukaa ndani ya Kristo Yesu, maana yake nini? Mimi ni roho, nimezaliwa na roho. Maana yake version yangu imetoka kwenye version ya Mungu, ndio maana naweza kukaa ndani ya miungu yote miwili. Yesu anawaambia mitume kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza pale, kuanzia mstari wa pili mpaka na kuendelea, sura ya pili nafikiri, anasema hivi, kaeni humo ndani msitoke mpaka atakaposhuka Roho. Roho anashuka, anaposhuka yule jamaa anatokea Petro pale mbele anaongea. Petro kila mtu alimsikia. Wakasema hawa watu wamelewa au imekuwaje? Lugha wanayoongea mbona wote tunaisikia? Bwana Yesu asifiwe. Wachina hawamsikii Mungu. Kiingereza Mungu, watu wa Uingereza Mungu hawamsikii. Wakorea Mungu si wanamsikia? Wa Makonde wanamsikia? Wakenya wanamsikia? Maana yake lugha iliyoongelewa na Petro ilikuwa ni lugha ya mbinguni, ilikuwa ni lugha ya Mungu. Ndio maana kila aliyesikia aliielewa, kwa sababu Petro hakuwa yeye, alikuwa ni Roho Mungu anayeongea. Ndio maana Mungu sio wa Kiingereza, Mungu sio wa Kiswahili. Mungu ana lugha yake ya mbinguni, kila mtu akisikia anaielewa.
So version yako ikiwa version ya Mungu, that's why ukisema rekiba hatea bahande kataja lebediza hataya bahande, unajua what is happening? Unazungumza kwenye lugha ambayo kila mtu akikaa akikusikia atakuelewa. Why? Kwa sababu version yako sio ya kawaida, version yako ni ya kiungu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mungu anapokaa ndani yako, kama Roho Mtakatifu anaweza akakaa ndani yako, na Roho huyo Mtakatifu alishuka juu ya Yesu akakaa ndani ya Yesu wakati ule Yesu akiwa anabatizwa, amebatizwa. Unajua maana yake nini? Kama Roho Mungu akikaa ndani yangu, maana yake mwili wangu, maana yake roho yangu na mimi nilivyo na Yesu vile alivyo, we are the same. Kwa version yangu is the version of God. Kwa hiyo Mungu akiamua kuja duniani, ameamua kuja duniani kama nabii, anaamua kunileta mimi. Kwa hiyo hapa nilipo sio mimi, yaani mimi ni sauti ya Mungu kama nabii, nimeamua kutokea duniani. Sijui kama naeleweka ninachozungumza. Ninachozungumza your true version, toleo lako halisi. Usishie kufahamu kwamba mimi nimezaliwa. Usishie kufahamu kwamba mimi niko ndani ya Kristo Yesu. Yaani kuna kitu zaidi ya kuokoka. Manake wewe unakuwa lile toleo ambalo Mungu ameliweka duniani. Yaani kuna kitu Mungu anataka kufanya duniani. Kuna kitu Mungu anakihitaji. Unajua kwa nini Mungu anawatengeneza watu labda kwa mfano wanaoimba? Unajua kwa sababu gani? Biblia inasema hivi, watakapokusanyika watu wawili au watatu, mimi nitakuwa katikati yao. Kwa Mungu anatengeneza mazingira yake ya mbinguni yatokee duniani. Kwa ndio maana watu wakifika pale lazima kuwa kuna sehemu ya kusifu na kuabudu. Ndio maana tunaimba wastahili. Maana yake nini? Yule anayeimba anatakiwa kujua kwamba ndani ya Mungu huko mbinguni anatamani kusifiwa. Mungu anaketi mahali pa sifa. Kwa anamtengeneza mtu ili aseme zile sifa. Kwa ile version ya Mungu ya kutaka kusifiwa ili apate ile sifa kwenye ulimwengu huu, anamleta mtu duniani ili amsifie. Kuna mtu amenielewa? Kama umeelewa mpigie Yesu makofi. Kama umeelewa mpigie Yesu makofi.